Habari mtazamaji wa APC TV, natumaini u mzima wa afya. Nikukaribisha katika magazeti. Jina langu ni Tumaini Munisi, na kwa kuanza tunaanza na gazeti la Habari Leo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Magufuli atambia ilani ya uchaguzi, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Serikali ripoti ya UN haina uhalisia, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Dr. Mwinyi ahidi mabadiliko uchumi Pemba, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Na katika gazeti la Jamvi la Habari, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, kimeeleweka Kagera, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Tume ya Haki za Binadamu yaipongeza serikali kwa utawala bora, habari inapatikana katika ukurasa namba 6 katika gazeti hili. Dr. Mpanju azungumzia moyo wa JPM kwa walemavu, habari inapatikana katika ukurasa namba 5 katika gazeti hili. Katika gazeti la Jiji, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Magufuli, neema inakuja nina deni, Kagera yaweka historia ushindi wa CCM asubuhi, wakulima wa kahawa kicheko deni lao kulipwa, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Jeshi la zimamoto latoa agizo kwa shule nchini, habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Ndege za Kenya ruksa kutua Tanzania, habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Serikali inawathamini wafugaji, Majaliwa asema, habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Magufuli atoa ahadi nzito mkoani Kagera, ni pamoja na kubadilisha mkoa huo kuwa mpya, asema fedha zipo, ainisha vipaumbele, ataja atakapoishi akistaafu 2025. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Maalim Seif awaahidi neema wakulima Pemba, habari inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Dr. Mwinyi afunika Pemba, aahidi elimu na afya bure, habari inapatikana katika ukurasa namba 7 katika gazeti hili. Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, JPM atoa maagizo kuepuka majanga ya moto shuleni, aagiza mwalimu aliyekamatwa shule iliyoungua na kuua watoto 10 aachiwe, aeleza 2015 aliahidi kuimarisha ulinzi na usalama Kagera, jambo ambalo amefanikiwa, asema akistaafu baada ya 2025 kama atachaguliwa tena ataenda kuishi mkoani Kagera. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili. Wanne watiwa mbaroni wakituhumiwa kukutwa na dawa za kulevya kilo 51, habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Na katika gazeti la Mwananchi, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Magufuli atoa maagizo sakata la shule kuungua, ni baada ya bweni kuteketea na kuua wanafunzi 10 kujeruhi 6. Aendelea na kampeni Kagera, afafanua matumizi fedha za tetemeko. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Tundu Lissu ahidi kubadili mfumo wa kodi, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Dr. Mwinyi Maalim Seif washambulia Pemba, habari inapatikana katika ukurasa namba 7 katika gazeti hili. Na katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, mchuano wa sera wagombea urais, JPM atangaza kumaliza kero sugu 12, Lissu asema ruksa wakulima kuuza mazao popote, Lipumba ajinadi kuwakomboa wakulima wa tumbaku. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Dr. Mwinyi aiteka Pemba, ahidi kufika kila wilaya. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Magufuli ahidi kubadili taswira mkoa wa Kagera. Habari inapatikana katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili. Samia akata ngebe za wapinzani kuhusu milioni 50 kwa kila kijiji. Habari inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Na katika gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Barbara anataka Simba iwe Zamalek, aanika mbinu atakazotumia, adai ni suala la muda tu. Bwalya Mugalu kazi wanayo, Balala NBA lipo fainali, na habari inapatikana katika ukurasa namba 5 katika gazeti hili. Sapong Carlinhos wakipenya hapa fresh tu, na habari inapatikana katika ukurasa namba 10. Yanga ya shusha surprise Kigamboni. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha magazeti asubuhi ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Jina langu ni Tumaini Munisi, nikutakie asubuhi njema.